Unaofungulia wokovu mkuu, wokovu mkuu katika ndoa yako, wokovu mkuu. Unapotoa sadaka kipekee, kuna kitu kinafunguliwa katika afya yako, kuna kitu kinafunguliwa katika uchumi wako, kuna kitu kinafunguliwa katika biashara, kuna kitu kinafunguliwa. Sadaka ya kipekee ni ufunguo, na unafungua kila kitu, kwa sababu yenyewe inashughulika na mambo ya kipekee, inafanya mambo ya kipekee, inaleta matokeo ya kipekee, inaachilia maajabu ya kipekee, udhihirisho wa kipekee, utukufu wa kipekee na neema ya kipekee itakufunika, itaachiliwa kwa sababu tu umetoa sadaka ya kipekee. Haleluya! Hata utume wako ghafla kufumba na kufumbua, mambo ya kipekee yanatokea. Sikia, Mungu anataka kutenda jambo la kipekee kwenye maisha yako, na anataka kwanza uanze kutoa sadaka ya kipekee ili iwe mbegu ya kuzalisha miujiza ya kipekee. Mungu anataka kutenda jambo la kipekee kwenye maisha yako. Mungu anataka kutenda jambo la kipekee kwenye ndoa yako. Mungu anataka kutenda jambo la kipekee kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi. Lakini anataka kwanza utoe sadaka ya kipekee ili hiyo sadaka ya kipekee iwe mbegu ya kuzalisha miujiza ya kipekee, miujiza ya kipekee, sadaka ya kipekee. Kwa hiyo usipotoa sadaka ya kipekee, tafsiri yake ya kwamba unazuia kuotesha, unasimamisha, unazuia, unasubirisha mambo ya maajabu, mambo ya baraka, mambo ya neema, mambo ya kustawi, mambo ya kuongezeka katika maisha yako. Unapojichelewesha kwenye kutoa sadaka ya kipekee, unajichelewesha mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka utoe sadaka ya kipekee ili sadaka yako ya kipekee iwe mbegu itakayokuzalishia muujiza wa kipekee na kukupatia matokeo ya kipekee. Nataka nikwambie, changamka kutoka moyoni mwako. Changamka leo kutoa sadaka ya kipekee. Changamka sasa kuamua kutoa sadaka ya kipekee ili hiyo sadaka ya kipekee iwe mbegu ya kuachilia mambo makubwa na ya kipekee katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba upo muujiza wa kipekee na ipo alama ya kipekee kwa njia ya sadaka ya kipekee. Msomaji, tuangalie Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 6 mpaka wa 13. Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 13.
Injili ya Mathayo sura ya 26 aya 6 hadi ya 13. Pokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia tarudia. Na Yesu alipokuwa hapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamuinamia akichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi walipomwona wakachukiwa wakisema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliwekwa kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea, maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna nami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniwekea tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kukumbuka kwa kumbukumbu lake.
Sema kibweta cha marhamu. Kibweta cha marhamu. Kibweta cha marhamu ilikuwa ni sadaka ya kipekee sana ambayo huyu mwanamke aliamua kwenda kuitoa, na ni sadaka yenye thamani kubwa sana, na ni sadaka ya ajabu sana. Akaenda kuitoa Mbele ya Yesu Kristo alipokwenda kuitoa sadaka ya kipekee ya marham safi, wanafunzi wa Yesu waliokuwa karibu na Yesu, mitume wa Yesu waliokuwa karibu naye, walipoona ya kwamba huyu mwanamke amekwenda kutoa sadaka ya marham safi mbele ya Yesu Kristo, hawa watu wakasikitika. Wakaona, kwa nini anatoa hii sadaka ya marhamu safi? Kwa nini isingaliuzwa hii marhamu ya thamani nyingi? Na wakaenda wakapewa maskini, wakasaidiwa katika maisha yao. Lakini ametumia marhamu ya thamani nyingi sana kumimina katika kichwa cha Yesu, alafu hiyo marhamu ya thamani nyingi inamwagika kwenye ardhi. Wakaona ya kwamba huyu mwanamke yumkini hayuko sawa, huyu mwanamke anafanya kitu ambacho sio sawa sawa. Lakini huyu mwanamke alikwenda kutoa sadaka ya thamani nyingi sana ya marham, ya kibweta cha marham. Hawa watu, mitume na watu wengine, walisimama mbele ya mwanamke kama sehemu ya kikwazo cha kumfanya huyu mwanamke asitoe hii marhamu safi. Inawezekana hapo moyoni mwako unapoambiwa kusikia utoe sadaka ya thamani nyingi, utoe sadaka ya thamani kubwa, kuna mawazo yanaingia ndani yako, kuna mawazo yanaingia ndani yako, kuna sauti unaisikia ndani yako ya kwamba hapana, usitoe, kwa nini usingefanya hivi na usingefanya vile? Wakati yule mwanamke anaamua kwenda kutoa ile sadaka, walikuwepo watu tena wanaomjua Mungu, tena waliokuwa karibu kabisa, alafu akasema anachofanya huyu mwanamke anapoteza kitu cha thamani. Ninachotaka nikwambie, wakati mwingine unapotaka kutoa sadaka kipekee, unaweza kukutana na vizingiti, unaweza kukutana na vikwazo, unaweza kukutana na vizuizi. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja vikwazo vyote kwenye moyo wako, kwenye ufahamu wako, kwenye miguu yako, kwenye mitendo yako vinavyokuzuia usitoe sadaka ya kipekee ili Mungu apate heshima ya kipekee. Angalia ule mstari wa 8 na wa 9 ambao anasema wazi wazi alipokuwa anaambia wanafunzi walipoona wakachukizwa, wakasema ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Wakapewa maskini. Kwa hiyo chunga sana, upotevu ni vikwazo. Lakini ukiendelea mbele, ule mstari wa 10 anawaambia hivi, Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema anayonitendea mimi. Mbona mnamtaabisha mwanamke? Maanake ni kwamba Yesu alivunja vikwazo vilivyokuwa vinawazuia, vinamfanya yule mwanamke asitake kutoa. Ndio maana tunatangaza kwa jina la Yesu, kila kikwazo ambacho kinakuzuia, kinakutaabisha kwenye nafsi, kinakutaabisha kwenye mawazo yako, kinakutaabisha kuachilia kile ambacho Mungu anataka uachilie, hicho kikwazo kinaondoka, kinaondoka leo. Ni lazima kiondoke ili upate kumtolea Mungu sadaka ya kipekee, ili mambo ya kipekee yapate kutokea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Akawaambia, msimtaabishe, maana hii ni kazi njema anayonitendea, ni kazi njema anayonitendea. Mungu anataka umtendee kazi njema kwenye kongamano hili kwa njia ya sadaka yako ya kipekee. Katika kongamano hili, sikia mwana wa Mungu, Mungu anakuhitaji kuachilia sadaka ya kipekee, sadaka ya kipekee. Anasema mwacheni anitendee kazi njema, mwacheni anitendee kazi njema. Niko hapa kukuruhusu, nenda kamtendee Mungu kazi njema, nenda kamtolee Mungu sadaka kipekee, nenda kamtolee Mungu sadaka sasa, usikuzuii kwa chochote. Anataka sema mwachieni, kila kitu kiachie, ufahamu wako uachie, akili yako iachie. Leo kisiwepo kikwazo cha kumtendea Mungu kazi njema. Haleluya, haleluya, amen. Ule mstari wa 12 akasema hivi, maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo amenitendea hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Kwa Kitendo alichokifanya huyu mwanamke, Yesu anawaambia kitendo alichokifanya, ameniweka tayari kwa ajili ya maziko yangu, ameniweka tayari kwa ajili ya maziko yangu. Nataka nikwambie ya kwamba sadaka ya kipekee ambayo Mungu anataka umtolee leo, umtolee kesho, umtolee kesho kutwa, ameiandaa hiyo sadaka kwa sababu kuna kitu la kipekee anataka kukizika kwenye maisha yako. Magonjwa anataka kuyazika kwenye maisha yako, anataka kuzika mauti, anataka kuzika uharibifu, anataka kuzika mabaya, anataka kuzika vikwazo, anataka kuzika mambo mabaya kwenye maisha yako. Yesu anataka kuzika taabu za maisha. Akawaambia, mwacheni, maana hai sadaka ni kwa ajili ya maandalizi ya maziko yangu. Liko jambo baya ambayo Yesu anataka kulizika kwenye maisha yako, alitokomeza, lakini analitaka kwa njia ya kumtolea kibweta cha marhamu, maana yake sadaka ya kipekee. Yako magonjwa yanatakiwa yaende kaburini, umasikini kaburini, vilio kaburini, kutokuolewa kaburini, utasa kaburini, uchizi kaburini, magonjwa kaburini, mauti kaburini. Kila jambo baya leo litazikwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sadaka ya kipekee ya marhamu safi. Mabaya unayoyaona leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, utakapoachilia sadaka ya kipekee yatazikwa milele, yatakwenda kaburini. Sikia, unapoachilia sadaka ya kipekee, sadaka ya kipekee huwa inafungua ukurasa mpya, kwa sababu wakati ule Yesu anaongea ya kwamba ameandaa, anaandaa, niandaa, ameandaa kwa ajili ya maziko yangu. Kilichotokea baada ya pale, Yesu aliingia kwenye utukufu mwingine. Yesu aliingia kwenye utukufu mpya. Yesu hakubaki yule yule. Ndio maana unapotoa sadaka ya kipekee, kuna ukurasa mpya unafunguliwa, kuna jambo jipya linatokea. Pekee inakuingiza kwenye utukufu mpya, inakuingiza kwenye baraka mpya, inakuingiza kwenye neema mpya. Sadaka ya kipekee inafanya vitu vya kipekee kwa watu wa kipekee wanaofanya mambo makubwa. Ninakukaribisha leo kuachilia sadaka ya kipekee. Ndugu, usipitwe. Ndugu, usijizuilie, ondoa hicho kigugumizi, kwa sababu Mungu amekusudia kufungua ukurasa mpya kwako kupitia kongamano hili. Mambo yote mabaya yaliyokuwa yanakutesa, tabu za maisha, uchungu, fadhaa na mahangaiko mbalimbali yatazikwa. Hujaliona kaburi katika ulimwengu wa roho? Kaburi la kuzika mambo mabaya. Hujaona? Hujaona? Bado hujaona chapa ya utukufu ya leo. Ukurasa mpya unafungulia sasa, utukufu mpya unaingia. Mwana wa Mungu, mteule wa Bwana, mjoli katika Yesu Kristo, ninakusihi katika jina la Yesu, achilia leo sadaka ya kipekee ili umpe Mungu nafasi ya kutenda mambo ya kipekee katika maisha yako. Achilia leo sadaka ya kipekee ili uweke alama ya kipekee katika maisha yako. Ndio maana Yesu akasema sadaka hii ya marhamu safi aliyotoa mwanamke huyu itahubiriwa popote. Injili inapotangazwa ya kweli, jambo hili litatajwa. Hiyo ni alama ya milele, hiyo ni alama ya kudumu, hiyo ni alama ya kipekee. Jambo hili popote injili inapohubiriwa litakumbukwa. Amesema amefanya jambo la kumbukumbu, jambo la kukumbuka, jambo la kukumbukwa kizazi baada ya kizazi. Mkumbuke Dorcas, sadaka aliyotoa za kipekee. Hata baada ya kufa kwake watu wakaenda wakaangalia ile maiti, wakasema hapana, mtu huyu hastahili kufa. Wakamwambia tafuteni haraka mtu anaitwa Petro. Wakamtafuta Petro mahali alipo. Petro alipofika wakamwambia, sikiliza Petro, tunajua wewe umefufua wafu wengi, viwete wametembea wengi, lakini hii maiti unayoiona, tazama hii maiti, tazama nguo tulizo nazo, tazama hiyo maiti, tazama na makabati yetu yalivyojaa nguo, nguo zote hizo, nguo zote unazoziona, kupendeza kwetu unakotuona ni kwa sababu ya huyu mwanamke Dorcas, kwa sababu alikuwa anatoa sadaka za kipekee, na kwa sababu hiyo leo tunataka atendewe jambo la kipekee, maana alikuwa anatoa sadaka za kipekee. Petro aliposikia hivyo akamwambia tokeni nje, tokeni nje, tokeni. Akawatoa nje. Alipowatoa nje akamwambia Dorcas, nyanyuka, Dorcas inuka, Yesu Kristo anakuita, inuka.
Kiti, inuka hapo ulipo, inuka hapo ulipo, changamka, inuka, inuka hapo ulipo, inuka kwa miguu yako. Yule aliyekuwa anakufa, sadaka ya kipekee itaongea hata usipokuwepo. Sadaka ya kipekee inafanya kazi hata baada ya kufa kwako. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa ajili ya watu hawa, ee Bwana. Mioyo yao tunaachilia ndani yao taarifa za kipekee kwa ajili ya kutoa sadaka ya kipekee leo. Kila atakayesubutu kuchukua hatua ya kipekee, e Mungu, sadaka yake na ifanyike kumbukumbu kama ilivyofanyika kumbukumbu ya mwanamke huyu, na mambo ya pekee yatokee na kuzaliwa kwenye maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Yesu makofi.